Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika mlango wa pili, darsa ya pili katika kitabu adhim Qaidatul Madaniya cha Sheikh Abdul Muhsin. Huyu ni imamu na ni khatibu katika msikiti wa Masjidi Nabawi, naam, kule Madina. Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi huko aliko. Anasema katika darsa ile iliyopita tulijifunza kwamba kuna irabu ambayo inaitwa a. Sasa leo tutaenda kujifunza irabu ambayo inaitwa alkasra. Kwa hiyo amesema mwalifu ad-darsu athani, katika darsa hii ya pili, alkasra. Hii kasra ambayo ni i katika viimbo vya irabu za Kiswahili ama za Kiingereza. Naam, tusema i tunamaanisha ile i ambayo tunaikusudia a, e, i, o, i. Naam. Kwa hiyo ukitazama herufi yoyote itaimbwa kwa kiimbo kile kile kimoja. Mfano ba kule tusema ba, lakini hapa tunasema kuwa ni b. Kama ni ta kule tusema ni ta, huku tunasema kuwa ni t. Naam, herufi zote zitasomeka katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo tukianza kusoma tutasoma E, B, T, F, G, H, H, D, V, R, Z, C, Sh, S, D, T, V, I, G, F, Q, K, L, M, N, H, W, Y. Rudia mara kwa mara uweze kuzishika kwa uzuri. Tazame mifano yake katika mifano ya kasra. Sasa tuitazame kwa ujazo kidogo mifano yake. Na hii ni ya kwa mbele imeunganishwa herufi ambayo si tuifahamu. Inaweza kuwa ni herufi yoyote, hata ni sin kama hapa ilivyounganishwa ya katikati, mbele yake imewekwa sin. Sasa ukisoma hii ya hapa mwanzo imeandikwa ya. Hii ni alfabeti ya yenye fatha. Kwa hiyo tunasema ya. Hapa imeandikwa ya i. Naam, ya i kwa sababu hamza na kasra. Kasra ni kiimbo cha i na hii ni i kama katika darasa hiyo iliyopita. I, kwa hiyo tunasema ya i. Hapa tutamaliza kusoma ya isa, ya isa, ya isa. A, aji, ajida, ro, rohi, rohima, ba, bakhi, bakhira, ro, rodi, rodifa, sha, shari, shariba, fa, fazi, fazia, na, nasi, nasiya, khu, khoshi, khoshiya, kho, khoti, khotifa, ma, ma'i, ma'iya, sa, safi, safiha,